Naam, karibu tena kwenye Bongo Shaz TV na sisi ni wanasayansi wako. Mimi kwa majina naitwa Dr. Mweu. Niko na mwanasayansi mwenzangu anajulikana kama Zero Stress. Kwa siku ya leo tutakuja kulizungumzia jua. Jua kwa kawaida linatoka usiku. Linaanza kutoka saa 1 usiku mpaka saa 12 alfajiri. Na kwa kawaida jua la saa 4 usiku ni jua ambalo binadamu akiliota au akiota akikaa katika lile jua anapata vitamini C. Labda ndugu mwanasayansi mwenzangu, ningependa uwaelezee vizuri watazamaji wetu wapate kujua ni kwa nini jua la saa 4 lina vitamini C.
Mheshimiwa mwanasayansi mwenzangu, hapo kuna kitu hakipo sawa, kipo wrong kidogo.
Kitu gani?
Usiku jua linatokaje usiku?
Ni tunafahamu hiyo ni kawaida, jua linatoka usiku.
Sio kawaida bana, maana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1 jioni mwezi ndio unatoka.
La,
Mchana kote unakuwa ni mwezi, kwa hiyo usiku sidhani kama itakuwa jua.
la.
Kwa jinsi ambavyo naona kulingana na msukumo wa attitude wa Uyolongomba attitude
Okay.
ya na Harmonize.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa inaona kabisa kuna kuwa na mvutano ambao unasababisha jua lisitoke usiku. Ila mchana ndio mafanyaje mwezi uweze kushine, ile sunshine ile sunshine wendo.
Sawa.
Alizungumzia Rihanna kwenye huo wimbo wake, ile verse ya pili, I'm beautiful like sunshine when far, yani inamaanisha yani mvutano wa jua unavoshine kama mwezi unavoshine mchana,
Ya. Naam. Ndivyo alivyokuwa anamaanisha.
ndio ilikuwa namaanisha hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu mtafiti, ni kitu kama hicho.
Basi sawa, tungependa kuwaelekeza au ningependa uwaelekeze vizuri watazamaji wetu ni namna gani waendelee kufuatilia kipindi hiki kupata masomo mazuri kama haya.
Kiukweli sisi tumejipanga vizuri na tumesoma kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo tunaomba muweze kusubscribe channel yetu, kutufollow ili muweze kupata utafiti mwingi zaidi, maana tunataka tu tuwatafutie kuhusu papai
Kuna machungwa, kuna mapera, lakini kingine wapate kujua tunda la mfuru. Hii mfuru watu wengi hawajui lina faida gani mwilini. Kwa hiyo tutazileta hapa faida za mfuru. Endelea kuwa karibu na chaneli yako pendwa hii ya Bongo Shaz TV.
pamoja na vitumbua
Asante.
sana.